Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Shwari kabisa eh?
Shwari shwari.
Majina yako ni nani?
Frederick Kasbet Kasembe.
Kutoka kidato cha ngapi?
Cha nne.
Sasa wewe unacheza mpira kweli wewe?
Ndio.
Wewe unapoonekana unacheza boli wewe?
Ndio.
Wewe namba ngapi?
Namba 8.
Namba 8. Ndio, role model wako ni nani? Hapa tuangalie tu Bongo, yani kiujumla role model wako wewe nani? Namba 8 ipi duniani unaikubali?
Bruno Fernandes.
Kwa nini?
Ananifurahisha anachocheza.
Majukumu ya namba 8 uwanjani ni yapi?
Kuchukua mipira kwa namba 6, kusupply kwa maforward.
Sawa sawa. Soka la Bongo unavyoliona sasa hivi, tunaona wachezaji japokuwa kumekuwa na mikataba wakisumbuliwa na hivi na hivi, lakini tunaona malipo makubwa. Unatamani kucheza soka hapa nyumbani?
Natamani sana.
Sawa sawa. Kwa soka la Bongo wewe ni shabiki wa timu gani?
Young Africans.
Wewe Dar es Salaam Young Africans. Kitu gani ambacho unakiona bora zaidi kwa mpinzani wako Simba Sports Club msimu huu?
Beki aliyesajili mmoja tu basi. Ndio naona yani wamesajili bora sana. Hatupita hadi sisi.
Kwa hiyo ina maana katika safu ya ubeki lakini. Okay, sawa sawa. Nafasi nyingine ukiondoa beki,
Hamna hajatupita.
Fabrice Luamba Ngoma unamfahamu wewe?
Namfahamu.
Mchezaji gani pale unamkompea na kikosi chako cha Yanga?
Nani huyu nani Onana?
Yaani nasema Fabrice Luamba Ngoma wa Simba. Unasema wewe hujaona, nimekwambia Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye tunaweza kusema ana CV kubwa sana. Mchezaji ambaye ana kiwango kizuri sana japokuwa majeruhi yamekuwa kidogo yanamsumbua. Unavyomuona Fabrice Ngoma ni nani ambaye unaweza kumkompea kwenye kikosi chako cha Dar es Salaam Young Africans, nafasi yake anayocheza?
Aucho.
Aucho. Unadhani kwa nini Aucho anamzidi Fabrice Luamba Ngoma? Wapi amemzidi?
Kwenye kutulia na mpira na kusupply mipira kwa wachezaji wengine.
Wewe umuone Ngoma anavyokipiga pale kati?
Anakipiga lakini hajamzidi Aucho.
Okay. Sawa sawa. Msimu huu umekuwa msimu mzuri sana. Wenyewe Dar es Salaam Young Africans wanasema mmeanza na 5G. Yaani kwamba nyie ni mabao matano tu. Mnaenda kwenye mechi ya klabu bingwa, mnacheza na El Merreikh. Mara nyingi El Merreikh rekodi yake huwa anafika hatua ya makundi. Unadhani utaenda kutoboa mbele yake?
Kwa moto tulianza nao na imani kabisa tutatoboa.
Wa Sudani unawafahamu vizuri, lakini msimu uliopita waliwatoa Al Hilal, nakumbuka mkaenda kombe la shirikisho, si ndio?
Nafahamu.
Mnarudi tena hatua hii, mnakutana tena na Wasudani wengine. Unaona kabisa unaenda kutoboa?
Naenda kutoboa kwa sababu kikosi cha mwaka jana sio sawa cha mwaka huu. Cha mwaka huu kimeongezeka na kina nguvu ya kutosha kuliko mwaka jana.
Kitu gani unakipenda kwenye kikosi cha mwaka huu?
Pale ma midfielder wapo vizuri sana. Na kuna magoli mengi tunayapata, tunayaona.
Sasa lakini kikosi cha mwaka huu kuna nguvu imepungua, nafasi ya ushambuliaji anayesimama pale typical striker Fiston Kalala Mayele ametembea. Sasa hivi mna Hafizi Konkoni. Mashabiki wa Simba wanasema kwamba pale hamna kitu. Yaani bora hata mcheze pale ndani, mcheze 9 golikipa wa 10, Hafizi asicheze kabisa maana hana umuhimu.
Watu hawajamuona, wameona sijui mechi mbili tu hapo hawajamuona. Hata Mayele alipokuja watu walianza kwanza kutulia ndo wakamuona kwamba huyu anajua. Kwa hiyo tumpe muda Konkoni, labda na jambo lake.
Unadhani akipewa muda atakuja kuwa kama Fisto?
Hata kuja kumpita Fiston.
Okay. Kitu gani Fisto kawazidi striker wetu alobaki hapa nyumbani? Nikimaanisha alobaki hapa nyumbani vilabu vyote. Tukianza sijui Azam, Simba, Yanga, Mtibwa, sijui Kitayose.
Cha kwanza analijua goli yani. Cha pili ana uwezo wa kutoka kule kwa chamba chamba mabeki namba 9. Anachukua mpira kule anakuja nao hapa nini nini, anajua kufight.
Sawa sawa. Unaona nafasi ya Fiston Kalala Mayele pengo lake Yanga?
Naona kabisa.
Sawa sawa. Kitu gani unakikumbuka kama shabiki wa Yanga au ni mechi ipi ambayo unaikumbuka ambayo Fiston Kalala Mayele alikufurahisha? Yaani ipo kwenye kumbukumbu yako. Bwana Mayele siku moja alifanya kitu hiki kwangu mimi ilikuwa amazing sana.
Mechi ya dabi ile aliyopiga goli 2 mpaka sasa akatupia tukapiga 2-1.
Ilikuwa ya Yanga ya jamii, sio?
Unadhani msimu huu angekuwepo Ngao ya Jamii angewamaliza Simba?
Sana, magoli mengi sana.
Sawa sawa. Unawaambiaje sasa wadau wa soka ambao wanakutazama kama wewe shabiki wa Yanga? Sasa hivi mnaenda kwenye mechi muhimu tarehe 16 hapo, mechi ambayo inaenda kuamua nyie kwenda hatua inayofuata au kubaki kurudi kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara na kusubiri Azam Sports Federation Cup. Kitu gani unacho cha kuambia mashabiki wenzako wa Yanga, lakini pia hata mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwa mashabiki wa Yanga nawaambia tu wawe na support, wae support timu yao kokote wanapoenda, wawe na mashabiki nini, sababu timu bila mashabiki haiwezi ikaenda. Kwa hiyo naomba wape support. Kwa mashabiki wa Simba nao waache tu wa nini. Wanao watugie support kama Tanzania nzima, kama Tanzania. Tukienda nje tuwe kama Tanzania, tukibaki ndani tuwe kama Simba na Yanga.
Sawa, unamuona lakini mpinzani wako kwenda kutoboa dhidi ya Al Hilal, Al Ahly.
Na imani naye kwa sababu ana historia ya kumpiga pale pale kwa Mkapa.
Lakini inapokuja swala la knockout, Waarabu wanakuwa hawana masiara. Nadhani unawafahamu vizuri.
Nafahamu.
Unamuona bado anaenda kutoboa?
Bado anaenda kutoboa kwa sababu ana experience sana na mechi za kimataifa kuliko hata sisi.
Anaenda kutoboa eh?
Anaenda kutoboa kwa Al Ahly. Lakini sijajua kwenye timu zingine hizo, ila kwa Al Ahly pale na imani hata mechi moja atatoboa.
Kwa Benjamin Mkapa lakini anaweza akapoteza.
Haita akapoteza.
Sasa Simba sio wanasema bwana, huyu akija Benjamin Mkapa sisi huyu atoboi. Hawa tunampiga goli nyingi, kwake tunaenda, tunapaki basi, tumemaliza mechi.
Kwani so zote zinafanyika hapa hapa.
Mechi ya kwanza si inachezwa Benjamin Mkapa, Simba versus Al Ahly.
Al Ahly.
Ya pili tunaenda kumaliza kwako.
Hapa atatoboa, lakini kule sina imani kwa sababu hana historia hiyo.
Ana historia hiyo. Anacheza na kwa klabu bingwa Afrika msimu uliopita. Sawa sawa.
Akishinda hapa nitampongeza sana. Hata kule akifungwa hata 10 ila hapa nitampongeza kwa sababu kamfunga.
Kwa nini goli 10? Kwa nini umewaza 10?
Anaga historia ya kupiga watu magoli madogo madogo.
Wewe unadhani ungekuwa wewe ndo unacheza Dar es Salaam Young Africans ungetoboa dhidi ya yule?
Ningetoboa hapa kwa Benjamin.
Kule huwezi kutoboa.
Kule hapana.
Kwa yule tumemshindwa kabisa.
Yule tumemshinda, labda tujipange tena.
Sawa sawa. La mwisho la kuambia mashabiki wa soka kiujumla unawaambia nini?
Wape support timu ya Taifa Stars na tuache ushabiki kwenye mambo kama hayo. Ili mradi soka letu liendelee.
Okay. Sasa juzi performance ya nani uliikubali? Uliangalia kwanza mpira?
Pia sikuangalia.
Okay. Kuna mtu anaitwa Kibu Dennis bwana. Kibu Dennis alifanya maajabu sana. Sasa mimi nakuhadithia mimi. Anatoka klabu ya Simba Sports Club. Kwanza uchezaji wake nadhani ushawahi kumuona kwenye mechi kadhaa. Na kuna mechi msimu uliopita alikufunga yule bwana. Yule bwana unamuongeleaje?
Yule yupo vizuri sana, yupo vizuri.
Wanaosema ni mchezaji mbovu unawaambiaje?
Yule mchezaji mbovu kuna baadhi ya mechi, lakini mechi ambazo zimempatia wanajua show yao.
Sawa sawa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.